Tunakutana tena siku ya Jumatatu tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2016 katika Clouds Habari. Kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba siku zinakimbia sana. Leo tumegawa mwezi. Do. Haya bwana, mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Ndugu, jamaa, marafiki na viongozi mbalimbali wa vyama mbalimbali na serikali wamejitokeza siku hii ya leo katika mazishi ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa awamu ya pili ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ALHAJI ABOUD JUMBE MWINYI. Saleh Masudi ameandaa taarifa zaidi.
Sote ni waja na kwa Mwenyezi Mungu sote tutarejea. Ni maneno ya kidini yanayotakiwa kutamkwa wakati wa msiba wa waumini wa Kiislamu unapotokea. Kwa Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla, leo hii wengi wao wametamka maneno haya baada ya kutokea tangazo la kifo cha aliyekuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa awamu ya pili ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ALHAJI ABOUD JUMBE MWINYI, aliyefariki dunia jana na kuzikwa leo huko visiwani Zanzibar. Hayati Aboud Jumbe Mwinyi alipokea uongozi wa kuviongoza visiwa vya Zanzibar mwaka 1972 baada ya kutokea kifo cha aliyekuwa rais wa Zanzibar wa awamu ya kwanza hayati Abeid Amani Karume, uongozi aliobakia nao hadi mwaka 1984 alipojiuzulu wadhifa huo. Wakati mazishi yake ambayo yamefanyika mjini Unguja mchana wa leo, taratibu za mazishi ya viongozi waliopitia nyadhifa kama hizo hazikutekelezwa kutokana na maelekezo na wasia wa marehemu aliyoutoa kwamba azikwe kwa mujibu wa taratibu za dini ya Kiislamu na asipigiwe mizinga wala gwaride. Hayati Aboud Jumbe Mwinyi alisoma shule ya Bembela kuanzia mwaka 1930 hadi mwaka 1942 alipomaliza masomo yake ya sekondari. Alielekea nchini Uganda na kujiunga na chuo cha Makerere kupata diploma ya ualimu ambapo alimaliza mwaka 1949. Alipomaliza masomo hayo, alirejea Zanzibar na alianza kusomesha katika shule mbalimbali mjini humo mpaka mwaka 1952. Mwili wa marehemu umesaliwa katika msikiti wa Muembe Shauri na kuzikwa nyumbani kwake Migombani, ambapo makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, Waziri Mkuu Kasimu Majaliwa na viongozi mbalimbali kutoka bara na visiwani walihudhuria katika mazishi hayo. Marehemu Mzee Aboud Jumbe Mwinyi ameacha wajane wawili na watoto 14. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin.